Action. Hapa naanza kuelezea Bright Africans, story ya Bright Africans. Sauti yangu inasikika vizuri eh? Hapa ndo tunaanza sasa kurekod. Habari, jina langu ni Spencer Minja, ni mwanzilishi na mkurugenzi mtendaji wa Bright Africans, taasisi ya vijana ambayo imejikita katika kuwawezesha vijana, kuwainua vijana, lakini pia kuwa sauti ya vijana kwa kuandaa miradi, kuandaa mikakati, lakini pia kuwakutanisha pamoja kwa ajili ya kuzungumza mambo mbalimbali. Kama tunavyojua, vijana ni engine za taifa. Kwa hiyo mara kwa mara inakuwa ni vyema kuwa na wakati wa kukutana, lakini wa kuandaa matukio kama haya ikiwemo PROJECTAMINI. Bright Africans imeanzishwa mwaka 2016. Swali nililoulizwa ni kuelezea historia fupi ya Bright Africans. Ni swali la kwanza, Abinel. Kwa hiyo Bright Africans kuna namna nyingi ambazo ninatamani kuielezea, lakini kwa namna nyepesi, inspiration kubwa ya kuanzisha Bright Africans ilitokea wakati nilipokuwa shule ya sekondari Makuyuni Boys ambayo yuko Arusha, na nakumbuka shule ambayo nimesoma O level ni moja kati ya shule ambazo zinakuwa termed kama shule za vipaji maalum. Kwa hiyo mara nyingi wale wanafunzi wenye ufaulu mkubwa kutoka shule za msingi huwa wanachujwa na kupangiwa. Kwa hiyo nilifurahi sana kuwa kwenye mazingira ambayo marafiki zangu wengi kiukweli walikuwa na uwezo mzuri, sio tu darasani, lakini hata tunapotoka darasani wapo wengi ambao walikuwa wana vipaji vya namna mbalimbali. Kuna ambao walikuwa wana uwezo mzuri sana kwenye michezo na wengine wana uwezo mzuri kwenye kuimba, kwenye kuchora na vitu vingine kama hivyo. Lakini kilichonisisimua zaidi kwenye kuanzisha hii taasisi, eneo ambalo mimi nimesoma, moja kati ya changamoto kubwa ambazo zilikuwa zinakumba eneo lile ilikuwa ni maambukizi ya virusi vya ukimwi kwa wakazi wa eneo lile, na hiyo ni kutokana pia na statistics ambazo zimefanywa na serikali. Kwa hivyo yani wazazi wengi au niseme kwa lugha nyepesi, watoto wengi ambao wanatokea eneo lile either wanakuwa wamelelewa na mzazi mmoja, wametoka kwenye familia ya mzazi mmoja, ama wamepoteza wazazi wote wawili. Kwa hiyo nakumbuka kwa wale marafiki zetu ambao walipangiwa pale kutokea lile eneo, huwa Jumamosi ya mwisho wa mwezi tulikuwa tunapata nafasi za kutoka outing, na mara nyingi kulikuwa kuna rafiki yetu mmoja kwenye kikundi cha marafiki zangu ambaye siku zote alikuwa anashukia njiani. Kwa hiyo kama tumepanga tunaenda mjini, tunaishia mjini tukafanya manunuzi ya vitu ambavyo vimekwisha, lakini mara nyingine, Abinel, unajua shuleni unataka kula kuku, unajua mkanunue hiki na kile ambacho mmekimiss. Kwa hiyo yeye alikuwa hafiki muda ambao tunafika. Kwa hiyo kama tumepanda basi, yeye ataishia anashukia njiani and then baadaye anatuambia mimi nitawakuta, na ilikuwa mara nyingi, mara tatu nne tano. Lakini siku moja mimi nikasema hapana, nitamuomba nishuke naye ili niende kusalimia, kwa sababu alikuwa anasema anaenda tu kusalimia mara moja anarudi. Kwa hiyo nikasema hapana, imekuwa consistently, nitamuomba nishuke naye. Na nakumbuka hii siku moja nilishuka naye wakati gari limesimama, anashuka, nikamwambia leo ngoja tuende wote ili muda wa kwenda mjini pia tupande wote. Hapana Spencer, unaweza ukabaki na nini. Nakumbuka alilazimisha kweli nibaki kwenye gari, mimi nitangulie na wenzangu, yeye atakuja. Nikamwambia hapana, leo mimi nashuka then tutakuja wote. Baada ya kushuka na kwenda naye, nilikuja kugundua kumbe alikuwa analelewa kwenye kituo cha watoto yatima, na tokea alipokuwa mchanga kabisa alilelewa kwenye kile kituo, lakini pia yeye ndo aliyekuwa mkubwa kwenye kile kituo. Kwa hivyo wakati anarudi kumbe zile Jumamosi za mwisho wa mwezi za outing, alikuwa anaenda kwanza kuwasalimia wadogo zake ambao wako pale kituoni, na kilichonigusa zaidi, walikuwa wanakuja kwa furaha kweli kumkumbatia, kumsalimia. Lakini pia katika kile kituo Kilichonigusa zaidi, kulikuwa pia kuna eneo maalum kwa ajili ya watoto njiti. Kwa hiyo alinipitisha, akanitambulisha kwa matron na patron wa kile kituo, lakini pia tukaenda kwenye eneo la watoto njiti, akawa ananielezea. Wakati mimi ananielezea na ananionyesha mazingira kwa furaha na vitu vyote hivyo, mimi akili yangu ilihama, haikuwa tena pale. Ilikuwa kwenye kumbukumbu zangu za namna ambavyo tumeishi na yule rafiki yetu kwa muda wote bila kujua kumbe mwenzetu ametoka kwenye mazingira ambayo kidogo ni magumu. Kwa hiyo kiukweli ilinigusa, na mimi mwenyewe nilipokuwa nawaza nafasi ambayo Mungu amenijalia kulelewa na wazazi wote, kupata nafasi unajua ya kuwa kwenye familia, lakini pia kumbe kuna mwenzangu ambaye hajapata nafasi hiyo, lakini bado amepata msukumo wa kuendelea kupambana, hajataka kuonyesha na bado ana matumaini makubwa, kwa sababu alikuwa mmoja kati ya marafiki zangu ambao they were very competitive na walikuwa na mawazo and they were very visionary. Na nakumbuka pia kabla ya kuondoka alikuwa anafua nguo za wadogo zake, and then baada ya kama masaa 3 ndo anatoka anakuja anajoin na sisi. Kwa hiyo nikawa nakumbuka kumbe kipindi chote cha miezi 3 minne iliyopita hiki ndo alichokuwa anakifanya. Kwa hiyo nakumbuka baada ya mwezi kama mmoja niliporudi shuleni, lile wazo bado nilikuwa nalo, nilikuwa nalitafakari na kwenye kugundua kwamba kuna utofauti wa kila mmoja wetu alipokulia, experience yake ya maisha na tofauti nyingine nyingi, lakini tunaunganishwa na jambo moja kwamba wote tuna ndoto, wote tuna matumaini na wote tunaamini ipo siku moja tutatimiza malengo yetu. Nikasema kuna haja ya kuwa na Bright Africans, taasisi ambayo itawakutanisha vijana mbalimbali ambao inawezekana wengine wametoka kwenye mazingira magumu, wengine wametoka kwenye mazingira ambayo kidogo yalikuwa more favored, wengine wanapitia changamoto hizi, wengine wanapitia changamoto zile. Haijalishi kwa changamoto tulizonazo, lakini wote tuna wazo moja kwamba tuna matumaini na tunaamini ndoto zetu zitafikiwa. Kwa hiyo hiyo ndo historia fupi ya kuanzishwa kwa Bright Africans. Na tokea nilipokuwa sekondari, kwa maana ya O level mpaka nilipofika A level, tumekuwa na miradi mbalimbali ambayo tumeifanya. Wakati taasisi imeanza, wote tunajua changamoto ambazo zinatokea, rasilimali, unajua fundings, unajua unatamani kufanya hili, lakini kila unachokifanya kwa namna moja au nyingine pia kitahitaji pesa, kitahitaji pia rasilimali watu, viongozi. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa namna moja au nyingine tumekuwa na nafasi nzuri sana ya kuweza kupiga hatua licha ya changamoto ambazo tunakumbana nazo, whether iwe ni changamoto ya rasilimali watu kipindi tunaanza, changamoto ya kifedha, lakini licha ya changamoto zote hizo tumekuwa na baraka kubwa ya kuweza kuangalia kile kidogo tulichonacho kuliko kulaumu kwenye vile vikubwa ambavyo hatuna, and hence Bright Africans imekuwa ikipiga hatua kwa namna mbalimbali na imekuwa ikipata mafanikio kwenye kila njia au kila hatua ambayo tumekuwa tukipiga. Kwa hiyo ndo historia fupi ya kuanzishwa kwa Bright Africans.
Arch.
PROJECTAMINI imekuwa inspired sana na ukarimu wangu na vijana wenzangu, na hasa nikikumbuka kipindi ambacho nilikuwa chuo kikuu, na namshukuru pia Mungu, chuo kikuu nilipata nafasi ya kuchaguliwa kama rais wa chuo kikuu cha Dar es Salaam. Kwa hiyo iliniongezea wigo wa kukutana moja na vijana wenzangu ambao tumekuwa tukiishi pamoja, lakini pia mbili, fursa ambayo rais wa chuo kikuu cha Dar es Salaam anaipata ni kuwa kwenye bodi ya chuo tunaita University Council, ni kama board of directors. Kwa hiyo kule unapata nafasi pia ya kuunganika na viongozi wa juu wa serikali, viongozi wastaafu, wakurugenzi wa mataasisi na makampuni mbalimbali. Kwa hiyo mara kwa mara huwa wanasikiliza na wanategemea mchango wako kama rais wa wanafunzi kuwaambia changamoto za wanafunzi, actually nini kinaendelea kwa wanafunzi. Kwa hiyo ile relationship inakufanya kutengeneza network mpya ya marafiki. Unakuta katibu mkuu Wizara ya Elimu, wenyeviti wa bodi mbalimbali, Waziri wa elimu, ma mentors kama kina Jaji Lubuva, nilipata nafasi ya kukutana nao. Kwa hiyo the way wanapokuelezea, mara nyingi swali langu kwao lilikuwa ulipokuwa kijana maisha yalikuwaje? Ukiwa kiongozi, ukiwa kijana ambaye ni mpambanaji unapokuwa chuo. Nakumbuka hata swali langu la kwanza nilipoonana na Mheshimiwa Rais mstaafu Dr. Jakaya Kikwete ilikuwa unamjuaje kiongozi bora au kiongozi mzuri, au unapotaka kuwa kiongozi mzuri unatakiwa ufanye nini? Nakumbuka swali langu la kwanza nilipokutana na Rais mstaafu Dr. Jakaya Mrisho Kikwete lilikuwa kiongozi mzuri anatakiwa aweje? Na nakumbuka alipokuwa ananielezea na jibu lake. Kwa hiyo in a nutshell kulitengenezwa, yani nilipata mtazamo mzuri sana wa kuona na kuelewa ni namna gani kama kijana unatakiwa kupambana, kuishi, wewe kujichanganya ili uweze kupiga hatua. Baada ya kumaliza chuo kikuu nikaona pia tena ile gap iliyopo kati ya vijana au marafiki zangu ambao wameweza kupiga hatua na kuendelea vizuri kwenye career zao, wengine wamejiajiri, wengine wameanzisha kampuni zao, wengine wameajiriwa, lakini pia kuna wale marafiki zangu ambao na wao mpaka sasa hivi tunavyoongea bado walikuwa wanapitia changamoto ya kazi, aidha kujiajiri au kuajiriwa. Kwa hivyo baada ya hiyo reflection kubwa na tuna taasisi Bright Africans ambayo imejikita kwa vijana, then nikakaa na kamati ili kuweza kudesign PROJECTAMINI na kuangalia ni namna gani ambayo tunaweza tuka address hii changamoto na tukaitatua kwa vijana wenzetu. Kwa hivyo ni mradi ambao umekuwa designed 100% kuweza kumuequip kijana ambaye yupo mtaani na hasa wale ambao wapo kwenye elimu za juu kuhakikisha kwamba wanapata network sahihi, maarifa, exposure pamoja na platform ya kuweza kuwainua kwenye miradi walionayo, mikakati walionayo na mawazo walionayo, ili wanapomaliza elimu za juu wawe tayari wana ile momentum ya kuweza kujiajiri, au kama kuna wale ambao wanataka kuajiriwa basi waweze kuwa na hiyo nafasi ya kwenda kuajiriwa. Kwa hiyo ukitazama the way mradi ulivyokuwa designed, kuanzia skills ambazo zimekuwa involved, watu ambao ni champions wetu ambao ni instructors pia, kuanzia Joseph Kusaga mkurugenzi wetu, Engineer Hersi, Masoud Kipanya, Andon Mendez, Ruben Ndege na wengine ambao wanafuata. They are all very practical. I have a very huge respect for their efforts and their hustles na kujitoa kwao katika mapambano yao mpaka hapo walipofika. Lakini kikubwa zaidi ninafurahi kuona kwamba walikuwa tayari kutoa experience ya maisha yao pamoja na maeneo ambayo wanafanya kazi ili kutushirikisha sisi vijana na kuweza kutuinua na kutupa pia maarifa mengi zaidi kwamba tufanyeje kutoka hapa kwenda mbele. Lakini hasa namshukuru sana pia Mheshimiwa Ridhiwani Jakaya Kikwete, waziri wetu wa vijana, kwa namna ambavyo alilipokea hili wazo. Nakumbuka mara ya kwanza nilipopata nafasi ya kumshirikisha, sikuwa na picha halisi atalipokeaje, lakini pia kwa uzoefu wake pia nilitegemea kwamba kutakuwa kuna marekebisho mengi, hapa ondoa, hapa weka, hapa. Lakini nakumbuka mara ya kwanza nilipolipeleka hili wazo, alilipokea kwanza personally, yeye kama yeye, kwamba Spencer, hiki kitu kilitakiwa kifanyike muda kweli kwa vijana. Ni moja kati ya eneo ambalo linatakiwa kuwa addressed. Vijana wanatakiwa kupata nafasi kubwa na wanatakiwa kuzipata mara nyingi zaidi kukutana na wale waliopiga hatua ili waweze kuelezewa walifikaje. Kwa hiyo alinipa inputs zake na tukaenda kuzifanyia kazi kama taasisi, na tuliporudi kwake akalibariki lile wazo Na tulipomuomba tena awe mgeni rasmi kwenye uzinduzi, akasema bila shaka nitakuwepo na nitaendelea kuwapa ushirikiano. Kwa hiyo kiukweli personally namshukuru sana Mungu kwa kuweza kupata waziri wa vijana ambaye anatoa muda wake, anatoa moyo wake wote na commitment yake kwenye kuhakikisha kwamba kweli vijana wanapiga hatua. Kwa hiyo hiyo ndo PROJECTAMINI. Kiukweli ningependa sana kuwashukuru moja, vijana wenzangu wote. Tokea tumetangaza PROJECTAMINI imepokea mwamko mkubwa sana, hasa kwa vijana ambao wapo kwenye taasisi za elimu ya juu, ambao pia leo nafikiri ni vijana wengi ambao wamejumuika. Kwa hiyo nawashukuru sana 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 kwa kupokea wazo, kwa kuitika na kuonyesha msukumo. Natamani pia wengi waendelee kujisajili, kujiregister kwenye page zetu za Bright Africans, ili pale ambapo tutaanza kuenroll waweze kunufaika na hiki kilichoandaliwa. Mbili, nawashukuru sana champions wote ambao wameshiriki PROJECTAMINI. Kiukweli, kwa niaba ya taasisi na kwa niaba ya vijana wote ambao ni members wa Bright Africans, tunasema asante sana kwa muda wenu, asante sana kwa maarifa yenu na kujitoa kwenu. Tatu, tunapenda kuwashukuru tatu, ningependa kumshukuru sana waziri wetu wa vijana, lakini pia mgeni rasmi Mheshimiwa Ridhiwani Jakaya Kikwete kwa muda wako, kwa maarifa yako na kujitoa kwako kwenye kulijenga wazo la PROJECTAMINI, lakini pia kujumuika nasi pia kwenye uzinduzi rasmi wa PROJECTAMINI. Lakini pia tungependa kuishukuru sana serikali kwa ushirikiano ambao tumeupata kutoka wizarani, lakini pia kwa miongozo. Tunaishukuru sana kwa kuendelea kubridge gap ambayo lipo kwa vijana na kuendelea kuwa moja kati ya nguzo za matumaini kwa vijana nchini kwetu. Na mwisho kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia sisi Bright Africans nafasi hii ya kuweza kuwatumikia vijana wenzetu, lakini pia kwa kuweza kutubariki kuwa na timu nzuri sana. Timu ambayo tunayo Bright Africans kiukweli imejitoa kwa hali na mali na inaendelea kujitoa kwa hali na mali ili kuhakikisha kwamba nia yetu ya kuendelea kuwashika mkono vijana wenzetu inatimia. Asante sana na Mungu awabariki wote. Shukrani.
Habari, naitwa Abinel Alfayo Mushi, ni mkurugenzi mwendeshaji katika taasisi ya Bright Africans. Swali langu limeulizwa naifahamu vipi Bright Africans? Kiukweli mimi naifahamu Bright Africans tangu mwaka 2018 nilivyokuwapo Advance Kibiti Boys High School nikihudumu kama HP. Wakati huo mimi niko form 6, then ndugu Spencer alikuja pale kama form 5. Mimi nilikuwa nahudumu kama HP, yani head prefect. Nitatumia sana SP kwa sababu nimezoea kumuita SP, Spencer nimezoea kumuita SP. Basi SP alikuja na wazo kwamba yeye anafungua taasisi alianzisha mwaka 2016. Fungua ile taasisi yake, akaipitch idea ya taasisi yake na kazi alizozifanya jijini Arusha. Kwa kweli ile siku mimi nilijiona kama da, mimi nazingua sana. Yaani mdogo kama huyu amekuja na kazi kubwa kama hii, sikuweza kuamini. Nikasema ese SP inabidi tufanye kazi pamoja. Tangu siku hiyo nilienda nikamuintroduce kwa mkuu wa shule. Mkuu wa shule alimuona SP akagundua kipaji cha SP. Kwa hiyo sasa mkuu wa shule kutoka hapo akaamua kutengeneza kamiti. Hiyo kamiti ilikuwa mahsusi kutransform vijana katika mkoa wetu wa Pwani. I say kuanzia siku hiyo mimi na SP tulikuwa tunazunguka kila shule, tunaenda kuongea na vijana, tunaelimisha vijana jinsi ya kufaulu na target. Ilifika kipindi mpaka shule zikawa zinatubook. Nakumbuka tulienda Bagamoyo, tulienda Wama na Kayama, tulienda Kibaha Boys na shule nyingi za Pwani. Tulifanya kazi kubwa. Kuanzia siku hiyo niliona vision ya Bright Africans. Nilimuona Spencer ni nani. Nilimuona Spencer kama kijana ambaye alikuwa anapenda sana kuvumbua vipaji vya vijana. Alikuwa anapenda sana kukutanisha vijana, kuonana na vijana na kuvumbua vipaji na kutoa majukwaa kwa vijana.
Tumemaliza shule, wakati wa likizo tulikuwa tunatoka tunakuja hapa, tuko wote tulikuwa tuko Dar es Salaam, tulikuwa tunazunguka kwenda kutafuta platform, kutafuta sponsors. Nakumbuka tulikuwa tunatembea sana Posta kwenda kutafuta sponsors ili tupate sponsors wa vimiradi miradi. Tulikuwa na vimiradi miradi sana vingi vidogo vidogo vya vijana, unakuta tunaingia ofisini tunakalishwa kwenye meza muda mrefu tunakaa. Nakumbuka kuna siku aliniambia, "Se, ipo siku tutatoboa." Tukitoka hapo, nakumbuka tulienda ofisi moja, sitaki kuitaja, tulikalishwa, sekretari pale alituweka sana, yani karibia masaa 3, afu hatukufanikiwa. Wakati tunarudi, mimi napenda sana kula, akaniambia, "Sikia Abina, tuweze tu KFC." Kweli tukapita KFC pale kidogo, mimi temper ikashuka nini na mambo yakaendelea. First story forward, mimi nilipata career, nilikuwa na hudumu kama project manager katika mradi wa USAID. Kila nikikutana na Spencer alikuwa ananiambia hivi, "Abina, utaacha kazi USAID na utakuja Bright Africans. Niamini nini, utaacha kazi USAID na utakuja Bright Africans." Kila tukikutana ananiambia hiyo kauli, anasema tumetoka mbali na Bright Africans, huwezi kuiacha sasa hivi ukajifanya unakimbia kwenye ma international organization unatuacha sisi. Hiyo unaofanya huko, kwa nini usije kufanya huku? Hayawi hayawi, sasa yamekuwa. Sasa mimi ni COO wa Bright Africans, tunafanya kazi pamoja na vijana. Tumekuja na mradi ambao tumeuzindua unaitwa Project Amini. Project Amini naamini kwa miaka 5 ijayo inaenda kuwa project kubwa kabisa duniani ambayo inatoa platform kwa vijana waweze kujifunza kwa watu waliofanikiwa. Mmeona mfano wa sasa, tuna autobiography ya watu maarufu sana hapo ambao tumeivumbua. Hawa watu wametoa muda wao na mchango wao kutoa experience zao kwa vijana, sio kwa sababu hawana kazi nyingi za kufanya, hapana, lakini ni kijana huyu Spencer ambaye ameweza kulifanikisha hili, amewaunganisha hao wote na leo tunapata kuvumbua Project Amini. Natumaini wote tutaijoin Project Amini, tutakuwa members Project Amini. Amini unaweza.